Guys, karibu tena kwenye channel yangu, na kabla ya kuanza hiki kipindi cha leo ningependa kwanza kuwaomba samahani kwa kuto post kama nilivyoahidi, kwamba niliahidi kwamba nitakuwa na post kila Jumatatu saa 2:30 asubuhi, but kulingana na ubize kidogo nikashindwa ku meet hiyo promise, lakini naahidi Jumatatu hii kutakuwa na video mpya kuhusiana na makeup series kama kawaida. Kwa hiyo makeup series yetu itaendelea Jumatatu guys. Mtasikia background noise, ni mazingira sometimes nakuwa mazingira ambayo yana kelele. Okay guys, leo kitu ambacho tunaenda kufanya leo ni, kumbuka leo ni Ijumaa, kwa hiyo na kidogo pia nimechelewa kupost video, sijapost saa 2:30 asubuhi kama ambavyo nimeahidi. Ninaiposti video hii video itakuwa hewani mchana kuanzia saa 8 saa 9 hivi. So tusameheane wapenzi, natumaini tumesameheana. Na kama nilivyoambia inaitwa Rainbow. So naitoa kwenye package yake kama hivyo, inakuja hivi na inakuja hivi, imewekwa kwenye hichi kineti, inakuja kwenye mfuko hii package yake. Okay. So tunaenda kuifanyia kazi hii weaving na tutatumia vitu viwili tu, vitatu actually. So inakuja kama hivi. Hii ni weaving ya kidoti guys. Okay. Natoa hii ambayo wameweka humu ndani. So kama unavyoona hii nywele ina mawimbi kama unavyoiona, mawimbi yako mengi, yani yamekaa vizuri na mawimbi mazuri actually, lakini napenda kufanya experiment na napenda nionyeshe njia mbalimbali za ambazo unaweza ukatwist nywele yako kutoka style moja kwenda style nyingine. Ndio maana naenda kufanya hii style. Kwa hiyo tutatoa haya mawimbi na kuifanya iwe straight, yani iwe imenyooka. Naenda kuonyesha jinsi ya kunyoosha weaving ambayo sio original au sio human hair. Actually nisiseme sio original, weaving ambayo sio human hair kuwa straight bila kutumia moto wa pasi guys. Kumbuka nywele hizi nyingi haziingii moto wa pasi, kwa hiyo tunatafuta njia mbadala ambayo unaweza ukaitwist na kuistyle nywele yako kitofauti kama unataka nywele iwe straight guys. Okay. Hatua ya kwanza nitatoa hii lebo ili isiharibike. Oops, sina mkasi, napenda kuungaunga. Okay. Kwa kama unavyoona muione inavyokaa ikiwa na mawimbi, then nitajaribu tena ikiwa haina mawimbi guys. Ikiwa haina mawimbi inakaa hivi. I think unaweza ukaiona. Yeah, iko hivyo. Kwa hiyo hivi nikiwa na mawimbi inakuwa hivi. Mimi napenda iwe straight. Kwa hiyo na pia nafanya hivi ili niwaweze kuwaelekeza na nyie, so that's why nafanya hivi guys. So ikiwa na mawimbi hivi ndivyo inavyoonekana. Yeah. Na hapa kuna hii kibang inaitwa bang bang bang. Yes, yes, yes. Unaweza ukasogeza pembeni, ukavaa way ya pembeni. Yeah, hapa. Tutatumia hiki kitana, maji ya moto, na pia tutatumia, kama una stand unaweza kutumia, kama una kichwa cha mdoli unaweza kutumia guys. So ni hivyo vitu vitatu tu ambavyo tunaenda kutumia. So let's get started guys. Tuone miracles. I hope it works. Na mimi ni mara yangu ya kwanza kujaribu. Kwa hiyo nawafundisha na nyie. Okay. Guys, kwa kweli zoezi linahusisha maji and all that. That's why naifanyia bafuni ili nifanye kwa vizuri na kwa bila kuwa na stress. So tutafanyia bafuni kama unavyoona stand yangu hii hapa. Hii hapa stand nimeweka, mimi sina kichwa cha mdoli, so nitatumia hii hapa stand na nitaweka weaving yangu hapo. Ona weaving yetu ipo kwenye stand vizuri. Hapo ndipo ambapo tutafanya hii kazi. Kwa hiyo nitashusha kamera chini kidogo ili uweze kuona jinsi gani nafanya. Kwa kuwa mawimbi yako huku chini chini, so nitabidi nishushe kamera nionyeshe vizuri, and I hope you guys mtaona na tutaelewana. Yeah. There we have our hair. Okay guys, here we are na ndoo yangu ya maji.
Wala yani sitokausha na kitu chochote cha umeme. Kumbuka hatutumii kitu chochote, chombo chochote cha umeme. Kwa naenda kulianika juani, kisha nitaonyesha final results. I hope umeona process nzima, lakini kuwa makini usiungue na maji ya moto wapenzi, na kuwa makini sana unaposhika maji. Unaweza ukachukua nguo ukajipigia mkononi ndio ukashika kile kikombe cha maji, na hakikisha unapomwagia maji kwanza unalichovya kwenye maji, kisha unakuwa unatoa unachana hivyo kidogo kidogo. Ukimaliza unakuja sasa unachukua nywele zote unazitumbukiza tena kwenye maji unachana, kisha baadaye unakuwa unamwagia ile nywele yote na maji ikiwa imetundikwa kama nilivyoonyesha, kisha unakuwa unachana huku unamwagia maji, unachana huku unamwagia maji mpaka nywele yako itakuwa imenyooka kabisa na mawimbi yametoka kabisa. So nitaonyesha the final result, yani matokeo ya mwisho nywele yangu ikiwa imeshakauka guys. Sijaungua. Fanya hii process au hii technique kwenye weaving ya aina yeyote, lakini sio weaving ambayo ni human hair. Kumbuka hii ni kwa ajili ya weaving ambazo sio human hair guys. Kwa hiyo weaving yote ambayo sio human hair na unataka ina mawimbi na unataka iwe straight, iwe sleek kama ambavyo unaiona hii, basi hakikisha unatumia process ambazo nimekuonyesha kwa weaving yoyote yoyote unayonunua sehemu yoyote ambayo yani sio human hair, ambayo haipiti moto wa pasi au moto wa umeme. Ni muhimu ukatumia maji ya moto kama ambavyo nimekuonyesha na ukafuata hatua nilizokuonyesha, na usikaushe kwa kutumia chombo chochote cha umeme, kifaa chochote cha umeme. Unakausha kwa kutumia unakausha kwa kutumia jua guys. Kwa hiyo unaianika juani, inakuwa inakauka namna hiyo, na haichukui muda. Yani hapa nimeiweka kama dakika 15 tu na imekauka. Kumbuka hii ni nywele tu, kwa hiyo haitumii muda mrefu kukauka guys. So yeah, you get that look. Okay guys, thanks for watching and I love you all. Whew. Kusema kweli nimeipenda hivi, naweza nikaivaa tofauti na vile. Look, nywele imekuwa laini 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 na inachanika vizuri, pia imekuwa nyepesi na pia imeongezeka urefu guys. So unaweza ukaona this, unaweza ukaona tofauti ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi, na ukaona kweli nywele yetu imenyooka, imekuwa kama imepasika. Kwa hiyo baada ya kuimwagia vile maji ya moto, nikaichana vizuri na kwenda kuianika kwenye jua pale pale kwenye stendi, nikaiweka juani na imekauka. Kwa hiyo unaitakiwa uikaushe kwa moto wa jua guys, na sio dryer yoyote au chombo chochote cha umeme. So baada ya kumaliza ilivyokauka, nimepaka hii hapa. Hii ni leave-in conditioner ya Radiant. Unaweza ukatumia hii, hii naitumia kwenye nywele zangu natural, na pia unatumia kwenye weaving, inafanya weaving ilainike na pia isijifunge, na inafanya pia hata kama unatumia kwenye nywele zako natural, inafanya nywele zako zisijifunge na nywele zako ziwe zinachanika kiwepesi, hata kama una kipilipili cha aina gani guys. So ni muhimu sana pia ukawa na hii leave-in conditioner. Ukienda kwenye maduka ya vipodozi utapata kwa shilingi 5,000, lakini ukienda Kariakoo I'm sure inaweza ikawa 4,000 or something like that. Kwa hiyo jitahidi upate leave-in conditioner kwa ajili ya nywele zako, sio tu kwa ajili ya weaving basi, bali pia ni kwa ajili ya nywele zako original guys. Ukiwa umetoka kuosha unapaka, so na pia unaweza kupaka kwenye weaving yako au wigi ukiwa umeshaiosha guys. So this is our final look, na unaweza ukaona imekubali na imenyooka. Nimeipenda hivi. Comment down below wewe umependa ikiwaje, ikiwa vile, ikiwa na mawimbi au hivi ikiwa straight, na unapenda nywele aina gani guys. Na kama umependa usisahau comment down below, na pia usisahau kufuatilia vipindi vyetu kama kawaida. Jumatatu ni makeup series na Ijumaa tunaendelea na mambo yetu ya nywele kama kawaida. Nitawaletea vitu vingi vizuri vizuri zaidi vinakuja vya nywele guys, so stay tuned. Usisahau kusubscribe kama huja subscribe, na wapenda wote, na asanteni kwa kuchukua muda wenu kuangalia channel yangu. Bye.